Mtazamaji, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa, ametutetea usiku kucha, ametupa neema ya kuwepo tena. Ni siku nyingine, ni siku ya 29 ya mwezi wa sita. Hongera sana kwa ushindi mkuu, maana tumebakisha siku moja. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umekaza kumpenda Mungu. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Matendo yako ni makuu mno kwetu, matendo yako ni makuu sana. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa namna ambavyo umetupigania na kutushindia vita na hatari zote. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeokoa, unayetuwazia mema. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Peke yako ni Mungu mwaminifu, peke yako ni mtetezi, peke yako ni mshindi, peke yako unafanya Bwana. Ihimidiwe mtakatifu. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, maana unatutendea makubwa. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini Baba wewe hukulala, maana imeandikwa wewe hulali wala usinzii kwa ajili ya maisha yetu. Nasi Mungu tumejua hakika haulali, kwa sababu umetupa neema ya kuamka, umetuamsha pasipo kujua tulilalaje na uweza kutuamsha. Ni wewe peke yako mfalme wa utukufu. Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza kutenda makubwa mno kuliko hata tunayoyaomba na tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani mwetu. Sante Mtakatifu kwa sababu ya utukufu ule ambao Bwana umeuachilia kwa siku ya leo tena nyingine ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, niko mbele zako Mungu mwaminifu, nashuka na kunyenyekea mbele zako Baba Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo tena nyingine ya 29 ya mwezi huu wa sita, na kutukuza kwa sababu wewe ndio uliyetufanya toka siku ya kwanza ya mwezi wa sita mpaka siku ya leo Bwana, ni siku 29 sasa Mungu Mtakatifu, tangu mwezi wa sita uwepo. Baba, tunakurudishia sifa, tukuzo na shukrani kwa sababu wewe ndio uliyetenda makubwa, wewe ndio uliyetupigania na kutukinga na hatari na mabaya yote. Bwana Yesu, tuko mbele zako Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Bwana Yesu, imeandikwa ulimwambia Musa ajitakasa, atakapokwisha kujitakasa ndipo alitakasa na kusanyiko. Nami Mungu wa rehema, naomba toba kwa ajili yangu, naomba unisamehe mwili, roho na nafsi yangu, maana umesema Bwana wa amani na watakase ninyi kabisa mwili, roho na nafsi zenu. Baba, ukanitakase kabisa mwili, roho na nafsi yangu. Takasa Baba, ondoa kila uovu, uharibifu, uchafu na kila hila ya shetani. Takasa uzao wangu, mume wangu na watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, usitakase kabisa miili, roho na nafsi zetu. Usiache Mungu Mtakatifu tukaangamia, ukatutakase kabisa kwa hisopo ya damu yako. Ndipo Baba Mtakatifu nalileta kusanyiko lako mahali mahali, wote wanaotutazama, wanaofuatilia, naomba toba na rehema kwa ajili yao. Samehe dhambi, uovu na makosa, chochote ambacho unakitazama ndani mwao kisichokupendeza Kristo Yesu. Baba, ingilia kati, samehe, safisha kwa hisopo ya damu yako, tukapate kufaa tena siku nyingine ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwema, mfalme, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu uwe nasi tena siku ya leo katika maombi haya na siku nzima. E Bwana, tutakapokanyaga, tutakapokuwa, uwe pamoja nasi, tulinde tutokapo na tuingiapo, tushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze Bwana wa majeshi, tuongoze wewe unayeweza kutenda makubwa kwa utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Baba wa mbinguni, nakurudishia sifa na shukrani, maana wewe peke yako unatenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, tunaenda kinyume na kila hila na kila uharibifu na mashauri yote yaliyopangwa na kuzimu juu yetu na kila tulicho nacho, tunayabatilisha mashauri yao, tunaharibu uovu wao, maana imeandikwa tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana siku ya uovu. Yamkini siku ya leo, e Bwana, kuna yaliyopangwa kwenye ufalme wa giza, uovu uliokusudiwa kutupata sisi na nyumba zetu na kazi na vitu tulivyo navyo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu agenda za siri na mikakati yote ya shetani, tunaiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo.
Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu, simama kama Mungu Mwokozi, ukatuokoe dhidi ya mipango yao na njama zao, kalenda zao na madhabahu zao. Baba, ukaharibu na kuvunja kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ziko siku nyingi zimepita, siku ya Jumamosi zimepita zikiwa nyingi kwenye maisha ya kwetu, lakini tunachokiomba kutoka kwako Bwana, siku ya leo ikawe ni siku ya Jumamosi ya tofauti kabisa. Baba, ukatuwazie mema, ukatuongoze na kututendea makubwa, ukatufiche damuni mwako Mfalme, ukatupiganie na kutushindia vita na hatari zote. Wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, ukatuangazie, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Anza nasi ibada hii tena, ukamalize pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, Roho wa neema, ukatusaidie kuomba sawasawa, maana sisi hatujui kuomba. Ukatufungue na macho yetu ya rohoni na masikio ya rohoni, tukapate kupokea kile umetukusudia sawasawa na shauri lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ni siku nyingine tena, karibu sasa. Mkabidhi Yesu maisha yako ili hata unapoomba ukapate kile ambacho Mungu amekikusudia. Patana na mimi sala hii, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema. Nimekutenda dhambi kwa njia mbalimbali, katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Ninaomba unisamehe. E Bwana Yesu, nihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nimetambua hakika ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu mimi, na uko hai unaishi. Naomba neema yako ya kunisaidia mimi kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaniongoze vema sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba neema yako Mungu iende pamoja nao, walinde, watunze, wafiche damuni mwako, waokoe na kila mtego wa uharibifu. Baba, washike kwa mkono wako, Roho wa neema akawe juu yao, Roho Mtakatifu ukawasaidie waweze kuishi sawasawa na njia zako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sasa leo mwendelezo katika mwendelezo wa maombi yetu tulioanza nayo toka siku ya kwanza ya mwezi huu wa sita. Sasa ni siku ya 29 ya mwezi huu wa sita. Hakika Mungu amekuwa mwema, yaani Mungu ametutendea, hakika amekuwa mwaminifu, amefanya makubwa, ametutendea. Binafsi wewe kama ukufunga ni wewe, lakini mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitia nguvu, ameniwezesha. Kama hivi unajikuta una huduma huku na huku, lakini bado ananitia nguvu pamoja na hali zote ananishika. Kwa kweli Mungu wa mbinguni ni mwema sana, jina lake litukuzwe milele yote. Katika mwendelezo wa maombi haya sasa nikupongeze pia wewe ambaye umekuwa mwaminifu, yaani umekuwa mwaminifu, umeshare link, umewatumia wengine, umefuatilia mwanzo mwisho. Mungu akubariki sana, mtendakazi pamoja na Kristo. Wote mimi na wewe tumetumika pamoja. Ni kuomba usichoke, endelea kushare na wengine na wengine. Mtu wa Mungu, nina furaha kubwa. Jana nilipata ushuhuda ambao umeniamsha roho yangu kabisa. Yaani kama nilikuwa nachoka, sasa nasikia kutiwa nguvu. Hakuna kitu kigumu unafanya kazi lakini huoni matokeo yoyote. Kama hivi hapa mimi nakuwa niko peke yangu, sikuoni wewe, lakini ninapopata mrejesho kwamba pamoja na kwamba nakuwa peke yangu, sina msharika ambaye amenizunguka, kumbe kuna wanaofuatilia. Kwa kweli nasikia amani na nasikia furaha na inanitia nguvu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda ambao niliupata jana. Watu wa Mungu, kabla sijasema huo ushuhuda, naomba niseme neno hili. Mimi sina kanisa. Mimi sina kanisa, ila ambacho ninaweza kukisema, hii ni huduma, ni chombo au ni mkono wa Kristo. Ninaposema chombo, Mungu amejichagulia chombo chake kama hiki kwa ajili ya kumtumikia kwa namna mbalimbali. Sifungamani na dhehebu lolote. Mungu wetu ni Mungu wa wote. Alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo mimi sina kanisa, ila hii ni huduma. Hiki ni chombo cha Bwana katika majira haya kwa ajili ya kumtumikia. Na lengo kuu ni kuwavuta wengi kuja kwa Kristo, na lengo kuu ni kuhakikisha asiye na uwezo wa kuomba anaweza kuomba, ni kuhakikisha aliyechoka anatiwa nguvu kwa maombi, kwa mikesha, kwa mifungo, wote tunatiwa nguvu, tunaweza kwenda. Aliyekuwa akiomba dakika 10 aweze kuomba lisaa. Tutishikane mikono tuweze kufikia mahali ambapo Kristo amepakusudia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kanisa lako liko wapi. Nasema hivyo kwa sababu jana kuna mtu aliniuliza kanisa, na sio huyo tu, mara nyingi naulizwa kanisa langu liko wapi, na nilipigiwa na watu wengine kutoka Dodoma wanataka kujua kanisa langu liko wapi. Je, nina tawi lolote Dodoma? Lakini hii ni huduma, watu wa Mungu, na itakapofika mahali ambapo Mungu anatupa kibali cha kufungua na mikoa mingine tutafungua, lakini kwa sasa hivi tuko Dar es Salaam, mikoani tunakwenda kwa mialiko maalum. Kitualika kwa ajili ya kuifanya kazi yake, tunakuja kabisa, hatuna kizuizi, kwa sababu sisi hatufungamani na dhehebu la aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jana, maombi ya jana, mtu alinipigia simu akaniambia amefuatilia toka day one, amefuatana na sisi toka siku ya kwanza, lakini usiku wa kuamkia, niseme sasa juzi, aliota mtu anamkaanga kwenye chungu. Maombi ya jana yakazungumzia kitu kile kile alichokiota. Na nilipokuwa nikisema kwamba ninaona chungu kiko uvunguni mwa kitanda, lakini hicho chungu kinatolewa kinawekwa jikoni, mtu anakuwa kama anakaanga, na kadri anapokaanga ndipo maisha ya watu yanazidi kuwa magumu. Akasema wakati unasema pale, mimi nilikuwa najisemea moyoni, nasema ni mimi, yani ni mimi hapa, ni mimi hapa. Huyo mtu hanijui, na ninachokisema yani ambacho kimenifurahisha zaidi, angekuwa ni Mkristo ningesema ni Mkristo, kwamba akaunti za mafundisho ni kitu chepesi Mkristo kuingia kufuatilia. Lakini huyu ni mwenzetu katika Kristo wa dhehebu lingine kabisa. Angalia ambavyo amefuatilia na akakutana na majibu yake. Ina maana anavyokomaa kuomba lazima atoke hapo, lazima shetani atoe machozi vyote alivyokuwa amevishikilia, maisha yake hayatakaangwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuona wewe ambaye ulikuwa umenyamaza, tuma shuhuda wako. Unanitia nguvu, watu wa Mungu. Ninasikia hamasa ya kuendelea mbele ya kuchoka. Kwa tuma ushuhuda wako au andika kabisa hapo ushuhuda wako. Toa sadaka yako. Wanaokufanyia hivi hawafanyi tu mikono mitupu, na wao wanaenda kwenye madhabahu zao wanatoa sadaka zao. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu na wewe husika, na pia usiingie tu kaangalia tu, like, comment hapo, bonyeza hiyo alama ya kengele, maelekezo yote unayopewa bonyeza. Wakati unapofanya hivyo vitendo hapo, unapopewa maelekezo kwamba bonyeza hapa, bonyeza kengele, bonyeza hivi, subscribe, fanya hivi, ndivyo unavyosababisha wewe watu wengine wakafikiwa na hii huduma, kwa sababu na hiyo wewe ni sadaka yako mbele za Bwana. Watu wa Mungu, kama huwezi kufundisha au kuhubiri kama mimi, hata ile kucomment tu hapo, kusubscribe na yenyewe inakushinda, ni kwamba haikushindi. Basi tutumike pamoja kwa njia hiyo, ili huduma iwafikie wengi, watu wafunguliwe kwa kupitia tu hiyo sadaka yako ya hivyo vitendo na MB zako kidogo zitakazotumika. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu sasa katika mwendelezo wa maombi yetu, tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia tena siku ya leo. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Hapana, sio Mwanzo, samahani. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi. Zaburi, kitabu cha Zaburi 109. Kitabu cha Zaburi, tuone kilichoko hapo. 109 mstari wa 6. Anasema hivi. Anasema hivi: Wamechukiza mabaya, wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema hivi mstari wa 6 anasema uweke mtu mkorofi. Mstari wa 4, mstari wa 5 anasema wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kushughulikia kila waliowekwa na kuzimu kuharibu hatima yetu. Yaani kila walioamshwa na kuzimu, ndio maana yani ambao watu wameinuliwa kwenye hii miezi iliyobaki hii, iliyobaki nayo wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12. Kuna watu wataletwa kwenye maisha ya kwako na kuzimu ili kuharibu maisha yako. Ndio maana anasema wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, yani haje mtu ambaye atakuja kusimama, yani yeye amewekwa kwa ajili ya kuhakikisha uharibifu kwenye maisha ya kwangu. Kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 3. Mika 2:3 anasema, basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu, wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Ngoja nirudie mstari wa 3, anasema basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu, wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Amekusudia mabaya. Ndio maana nimesema anainuliwa mtu wa kuhakikisha anatengeneza mabaya. Kuzimu inaandaa mtu ambaye ataleta mabaya. Ndio maana nasema nimekusudia mabaya. Basi asema hivi, angalia, nimekusudia jambo baya juu ya jamaa hii, juu ya huyu mtu, yaani juu yako wamekusudia mabaya, ambalo hamtazitoa shingo zenu, na maana lazima yawapate, wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Yaani kuna mtu mbaya, ni wakati mbaya. Yaani miezi iliyokuja inayobaki, mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka 12, Bwana akatusaidia, atuondolee wabaya, atuondolee mabaya ambayo yamepangwa ili yatupate, tusinasuke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini hivi vitu vyote ili vitengenezwe, kuna madhabahu zinakuwa zina mamlaka. Ndio maana nasema hata wanaoenda kuzimu kufanyia vitu hawafanyi tu hayo unayoona yamekupata. Kuna madhabahu ambazo zina nguvu, ambazo zinahakikisha hayo mambo yanakupata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 45. Isaya, kitabu cha Isaya, Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3 anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma, na nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haya mapingu ya shaba na chuma ni madhabahu, ni aina za madhabahu hizi zenye nguvu ambazo zinahakikisha kwamba vitu vinakupata. Lakini anasema yeye atafanyaje? Asema nitakwenda mbele yako. Mungu atakwenda mbele yetu. Mwambie Mungu, nenda mbele yangu, niondolee mabaya, niondolee huyo mtu mbaya, mabaya yasinipate, maana imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitanikaribia. Hiyo tauni haitakaribia hema yangu, haitakaribia watoto wangu, haitakaribia kazi yangu. Huo uharibifu na huyo mtu mbaya anaondolewa. Hizo madhabahu zinavunjwa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 anasema mstari wa kwanza anasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, miungu ya mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, bomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katoa agizo kabisa kwamba vunja kabisa hizo madhabahu. Ziko wapi ambazo ndo zimepokea na sadaka, zinavunjwa na kuharibiwa na kubomolewa kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Torati 33 mstari wa 29 anasema, huweli Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, wewe ndio wokovu wangu. Anasema uweli Israeli. Sasa toa Israeli, weka jina lako. Sema uweli Lydia, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana, taifa lililookolewa na Bwana. Tumeokolewa na Bwana, ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunakwenda kushughulikia watu na mabaya yaliyopangwa, yaani hao watu walioletwa kwenye maisha ya kwetu na mabaya walioyapanga au yaliyokusudiwa. Tunakwenda kuvunja kila madhabahu zilizoshikilia mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, amesema ametuweka ili kuharibu, kubomoa na kuvunja, sawa sawa na Yeremia 1 mstari wa 10. Achilia mvua ya mawe, yaani achilia mawe kutoka mbinguni. Sema na mbingu ziachilie mawe kwenye hizo madhabahu, madhabahu zao zibomolewe ambazo zinatupelekea maagizo hayo ili sisi tuharibiwe. Ehe, mwambie Bwana, kila miliki zetu tunazimiliki mwezi wa, yaani semesha mwezi wa 7, mwezi wa 8 kwamba miliki zetu zote tunazimiliki katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 na mstari wa 9 anasema, Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, na kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tutakwenda, kama Musa alisema tunakwenda na kila kitu cha kwetu tunakwenda nacho. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 7 hakuna wabaya watakaotuinukia na vibaya vyao wakaharibu chochote, iwe kazi, iwe uzao, iwe ndoa, ziwe mali, ziwe biashara, kila kitu cha kwetu tunakuwa nacho katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, kila wanaonionea wakawe kama makapi. Yaani wewe hapo ni unasema ndani ya miezi yote hiyo kwamba wote waliopangwa kuniletea mashambulizi ndani ya mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 wakawe kama makapi mbele zako, wakawe kama makapi. Kitabu cha Zaburi 83, Zaburi 83 mstari wa 13 anasema, E Mungu uwafanye kama mavumbi. Okay, ngoja nianzie mstari wa 12 anasema, ambao walisema na tumtamalaki makao ya Mungu. Na Mungu, E Mungu uwafanye kama mavumbi ya kisulisuli, mithili ya makapi mbele za upepo. Kama Moto uteketezao msitu, kama miali ya moto iwashwavyo milima, ndivyo utakavyowafuatia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako. Yaani yale yote mabaya walioyapanga yaliyokusudiwa kuja kwangu yakawapate, yaani wakapeperushwe kama upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe. Wakapeperushwe wakawe kama makapi mbele za Bwana, wawe kama makapi, hayo mabaya na ubaya walioupanga mbele za Bwana. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 16, anasema utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Atajitukuza katika mtakatifu wa Israeli, atajitukuza katika mtakatifu Lydia, atajitukuza katika mtakatifu Mary, atajitukuza katika mtakatifu. Akisha kuwapepesha, kuwapepeta, akawafukuza kama upepo unavyopepeta, unavyopeperusha, ndivyo wewe sasa utakuwa juu, ndipo atakapojitukuza kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombi la kwanza tumesema, amesema hakika wataleta mabaya, atamuinulia mtu, atainuka mtu ambaye sababu yake ya kuinuka ni kuhakikisha mabaya, yani anahakikisha mabaya anakupata. Kwa hiyo tunachokwenda kushughulika nacho siku ya leo, tunachokwenda kushughulika nacho ni tunakwenda kusema na kila waliowekwa, walioandaliwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wote walioandaliwa, amwambia Mungu shughulika nao ambao kuzimu imewaandaa kwa miezi iliyobaki ili kutuletea mabaya, na huo ubaya uliopangwa, mwambie huo ubaya ninaukataa, huo ubaya ninaukataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila waliowekwa na kuzimu ninavuruga, au waliolenga, waliowekwa kuhakikisha hatima yangu inaharibika, kwa jina la Yesu Kristo wanapanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tunaposema omba, uwe unaomba. Jiandae kwa ajili ya kuomba sasa. Kumbuka tumesoma Zaburi ya 109 mstari wa 5 na wa 6. Wamekusudia mabaya, yani atainuliwa mtu atakayekuwa juu yako kuhakikisha mabaya na kupata. Lakini amesema tu nini? Au wabaya watapeperushwa, wataondolewa, wanaofuatilia miliki zetu wataondolewa. Lakini hao wabaya hawawezi kutokea ikiwa hakuna madhabahu ambazo zinawapa nguvu. Ndio maana amesema atavunjavunja mapingu ya shaba na chuma, atakatakata. Yeye atakwenda mbele na kupasawazisha. Mwambie Mungu, nenda mbele yangu, sawazisha kila mahali palipo paruza. Umesema utanipa hazina za gizani na mali za mahali pasiri. Baba, ukanipe hizo hazina za gizani, mali zilizofichwa nipe. Twende mbele za Mungu kuomba. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, maarifa uliyoyatuma juu ya maisha yangu yapate kunisaidia, maana imeandikwa, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. E Bwana Yesu, mimi sitachukuliwa kwenye huo umateka, kwa kuwa maarifa nimeyapokea. Ninapokwenda kuomba, naomba neema yako ya kunisaidia, ya kuniwezesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba neema yako, nguvu za kuomba, nguvu za kuomba ziwe juu yangu, nguvu za kuomba ziwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayaomba Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui kuomba, ila wewe unayeniombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkwa, naomba msaada, naomba unisaidie, naomba uniongoze, naomba unitie nguvu, naomba Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Bwana nisaidie, Roho Bwana nisaidie, Roho Bwana nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie na nguvu zako, nisaidie Roho Bwana. Baba nisaidie, Falme nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu karibu nisaidie, karibu niongoze, karibu nisaidie, karibu nitie nguvu, niwezeshe kuomba, maana imeandikwa, nikutake wewe na nguvu zako, niutafute uso wako siku zote.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, naomba neema yako, naomba msaada wako. Nimeamua kukutafuta, nimeamua kukufuata, nimeamua Bwana Baba, kwa jina la Yesu. Rama shandoribosaka rapa koriamanda remomosakato yemasayabande rama koriamando rapa koriamandi rima masakata rapa shanda rama koria rapa sikirimando ropo koriamanda rapa sakata rimo momo siki. Baba, nguvu zako za kuniwezesha kuomba. Baba, tunakutukuza Mfalme, tunakuazimisha. Wewe ni Mungu mkuu. Sante kwa fadhili zako, sante kwa upendo wako, sante kwa hekima yako, sante kwa maarifa yako, sante Baba unayetupenda, sante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 29 Baba ya maombi haya. Mungu umetenda pakubwa, umetusaidia kwa wepesi, umetutembeza Bwana, mwendo umekuwa mwepesi kwa ajili yako Kristo, kwa sababu yako Mfalme. Sante kwa ajili ya waliokoka, sante kwa waliofunguliwa, sante kwa sababu watu wamepata maarifa ya kuwasaidia kuomba. Rebosha mandare mosaya ramandarimando rimandarimando rimandarimando ramamamasekete rimomomomosaka ropokoriamanda riboshenderebosaka rapakoriamando rimomomosaka rapakoriamanda reposheterebosa rimamamamama ropokoriamando andaramakoria ribobobosaka rapashanda manda rapakoria ribobobosaka. Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, umetuma neno lako kwetu tena siku ya leo. Ikiwa kuna mabaya yaliyopangwa juu yetu, ikiwa kuna wabaya walioandaliwa kwetu kwa ajili ya mwezi wa 7, kwa ajili ya mwezi wa 8, kwa ajili ya mwezi wa 9, kwa ajili ya mwezi wa 10, au waliopangwa, maana imeandikwa, unajua mawazo unayotuwazia Kristo ni mawazo ya amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Baba, kwa jina la Yesu, hayo mabaya yanapanguliwa, hayo mabaya yanaondolewa, hayo mabaya yanavurugwa, yaliyokwisha kutupata na madhara yake. Naachilia damu ya Yesu. Kuna watu wao kwenye mateso, wamekaa kwenye mateso kwa sababu ya watu waliokuwa nao vyuoni, waliokuwa nao shuleni, waliokaa nao nyumba moja, waliona ni ndugu, waliona ni marafiki, kumbe wameletwa kwenye maisha yao na kuzimu ili kuharibu future zao, ili kuharibu hatima zao, ili kuharibu maisha yao. Wameleta mabaya, wameiba nuru yao, wameiba maisha yao, wameiba nyota zao. Kwa damu ya Yesu, mateso unayopitia kuna aliyesababisha. Tunaenda sasa kwenye ulimwengu wa roho, mahali ndiko tunapigana vita kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeamshwa, aliyeinuliwa na kuzimu ili kuleta vita, ili kufanya mashambulizi, ili kuleta uharibifu, ili kuleta mabaya yaliyopangwa juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, Baba, kwa jina la Yesu, wote waliokusudiwa kuleta uharibifu kwa damu ya Yesu, yamkini mabaya, yamkini nayoyaona ni kwa sababu ya wale waliokuwa kwenye maisha yangu niliyowapa dhamana kama marafiki, kama ndugu. Baba, kwa jina la Yesu nageuza hayo mabaya, maana imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni, pando litang'olewa. Nami nang'oa hayo mapando niliyokwisha kupandiwa na madhara yake na sumu yake kwenye mwili wangu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo ndoa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Wamekuletea mabaya. Naona mtu amefungwa kwenye mti, analala kwenye mti, yuko kwenye mti kwa jina la Yesu Kristo. Amefungwa na kabegi, ana kibegi chake kidogo, lakini amelala kwenye mti, amejifunika gubigubi kwenye mti. Kora mashanda, future yako iko hapo, wamekufungia hapo, wamekuweka hapo, walikupeleka na begi na maisha yako wakafunga hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba mtu wa Mungu, ninamuona huyo mtu, ninamuona huyo mtu aliyefungwa kwenye mti, aliyewekwa kwenye mti. Sema, sema, usinyamaze, usiombe polepole, Shetani hana masiara. Ndio maana kuna watu waliofungwa, ndio maana kuna watu waliokamatwa kwa damu ya mwana kondoo. Naenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye huo mti na sadaka zilizotolewa na ibada zilizofanyika, hii sababu ya kumfunga hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wako magerezani, hakuna aokoae wala asemaye rudisha. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo nafsi iliyotekwa, yayo maisha ya huyo mtu, hiyo biashara ya huyo mtu, hayo masomo ya huyo mtoto, wao waliomfunga kwenye mti, kwa damu ya Yesu Kristo ninasema arudishwe, nasema aachiliwe. Ndio maana umesema Mungu wa amani awatakase kabisa miili na nafsi yenu, na itakasa hiyo nafsi, na itoa hiyo nafsi iliyofungwa hapo, hiyo roho iliyokamatwa ikafungwa kwenye mti, ninamtoa huyo mtu, ninamtoa huyo mtu kwenye huo mti. Nasimama sasa kama kuhani, ninaomba rehema juu ya chanzo cha hayo mpaka kufikia hapo, anatolewa leo, anatolewa hapo kwa damu ya Yesu, anatolewa hapo, anatolewa sasa, anatolewa hapo, anatolewa sasa kwa damu ya Yesu, anatolewa huko, anatolewa hapo, anatolewa sasa kwa damu ya Yesu. Rapo shata mandaramakoria koramashanda ribo sakata kanda ramakoria, nakata hizo kamba, nafungua hiyo mafuniko alivyofungwa navyo, hiyo mishuka aliyofunikwa kwenye huo mti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Naona watu ramasakato repo shendere bakoria. Kuna mtu yuko kwenye chuma kama haya machuma ya TANESCO, kama haya machuma makubwa, amelala kwenye hiyo chuma, uvunguni kwenye hicho chuma, kwa jina la Yesu Kristo, naye amefunikwa. Kumbe watu tunatembea hatupo halisi halisia, tuko sehemu nyingine. Hayo mabaya yametupata na madhara tunayo, tunaona maisha yaendi, tunaona hatufanikiwi. Kumbe sio sisi wenyewe halisia, tuko mahali fulani tumekamatwa na kuweka huko. Kuna waliosababisha, kuna waliotufunga. Kwa jina la Yesu Kristo, umesema utawapeperusha kama upepo upeperushavyo, upepo wa kisulisuli ukawapeperushe sasa. Baba, kwa jina la Yesu, umesema utakwenda mbele yetu na kusawazisha mahali palipo paruza, kila mahali palipo paruza, hizo madhabahu zao walikopata uhalali wa kumfunga huyo mtu, wa kumweka kwenye hilo chuma, wa kumweka kwenye hilo chuma, wa kumweka kwenye hiyo nguzo, wa kumweka kwenye hilo chuma, wa kumweka kwenye hilo nguzo, kwa damu ya Yesu, kwenye huo mti. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, ninawakomboa na kuwatoa, nawakomboa na kuwatoa, naondoa hivyo vifuniko walivyofunikwa navyo. Fahamu zimefunikwa, akili zimefunikwa, maisha yamefunikwa, ndoa zimefunikwa, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Koramashanda mandaramakoria ribobosaka rapashanda manderebokoria ribobobosaka rapashanda mandaramakoria ribobosaka roposhanda mandaramakoria rikorobosaka rapashanda repopopo rapakoria. Omba mtu wa Mungu, haijalishi ni nani wewe, omba. Hata kama sio wewe, utanusuru uzao wako, utanusuru watoto wako, utanusuru maisha yako, utanusuru biashara zako, utanusuru uchumi wako. Hawatakufungia huko, hawatakukamata wakakuweka hapo. Huyo mwenye kibegi bado namuona ana kibegi kidogodogo, wamemuweka hapo, wamemuweka hapo, amefungwa hapo. Ora pasaka repopopopo ripo shakata rima mama ribo sakata, ndiyo anatolewa, ndiyo anatolewa, ndiyo anatolewa, ndiyo anatolewa. Tunamtoa kabisa kwa damu ya Yesu, na hiyo mikono iliyohusika inapigwa kabisa, inapondwa kabisa, inaharibiwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu zinavunjwa kabisa, hayo mapingu ya chuma, hayo mapingu ya shaba, kwa damu ya Yesu yanavunjwa na kuharibiwa, yanabomolewa, yanavunjwa na kuharibiwa, yanabomolewa. Madhabahu zote zinavunjwa, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, madhabahu za warozi, madhabahu za washirikina, maana imeandikwa, hiyo ndiyo amri na hukumu tutakayotunza kufanya katika nchi ya tupayo kwenda kuimiliki. Tunavunja kabisa madhabahu zao na ashera zao na sanamu zao kabisa, hizo ashera zao, hizo madhabahu zao zinapondwa kabisa. Baba mwaminifu, maana umesema utakwenda mbele yetu na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Nenda nasi Bwana ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 9, wa 10 na 11 na wa 12. Baba uende nasi, Mfalme uende nasi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba nenda nasi, Mfalme nenda nasi, Takatifu nenda nasi, kwa damu ya Yesu. Koramashanda mandaramakoria repokosakata ribo shandara makoria ribo bosaka ropo shanda rapa koria ribo bosaka ropo shanda mandara makoria ribo sakata riko robo shanda mandara makoria. Mahali palipo paruza kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo afya, kwenye hiyo kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele yetu, sawazisha Bwana, sawazisha kwenye ndoa, sawazisha kwenye biashara, sawazisha ndani ya miezi iliyobaki kwa jina la Yesu. Madhabahu zibomolewe, ziharibiwe kwa jina la Yesu, wapeperushwe kama upepo wa kisulisuli unavyopeperushwa, wawe kama makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zilizoshikilia mali zetu, hatua zetu, afya zetu, ndoa zetu zinaachia kwa jina la Yesu. Tunatoka na kila cha kwetu. Ndio maana aliulizwa Musa, watakwenda na nini? Akasema tunakwenda na ng'ombe zetu, watoto wetu, wanyama wetu, mali zetu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, nasi tunakwenda mwezi wa 7 na kila cha kwetu, afya yetu, watoto wetu, mali zetu. Mwezi wa 8 tunakwenda na watoto wetu na ndoa zetu na vitu vyetu. Mwezi wa 9 tunakwenda na kila cha kwetu kwa damu ya Yesu. Korapashandarabosakarabossika repo shandaramakoria rima mama sakaramashanda repo koria mando rapa saika ya masakata rapa shandaramakoria repo koria manda mandira mandora mandira mandora mandira mandara repopo sakara mandora reko robo shanda mandara masaka rapa koria ripo sakata ropo shanda mandara makoria rapa saka riko robo shanda mando robo saka riko robo shanda mandara makoria riko robo saka ropo shanda mandara makoria ribo bosaka ropo shanda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kora mashanda mandari makoria ropo koria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ukatupe kila kilichofichwa hicho cha kwetu, kila kilichofichwa, mali zilizofichwa, hazina za gizani, mali za gizani na mali zilizofichwa, hazina zilizofichwa na hazina za gizani, Baba vinafichuliwa. Nafichua hiyo fedha, nafichua hicho kibali, nafichua hiyo biashara, nafichua hiyo ndoa, nafichua kila kilichofichwa kinafichuliwa kwa mwezi wa 7, kwa mwezi wa 8, kwa mwezi wa 9, wa 10 na 11 na 12. Tunafichua vilivyofichwa, hizo mali za mahali pasiri zikatufikie ndani ya hii miezi, maana imeandikwa ni mwanzo wa miezi, ni mwanzo wa miaka kwenye maisha yetu. Baba, vilivyofichwa vikafichuliwe kwa ajili yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila miliki zetu tunazimiliki, tutamiliki wenyewe. Vitu vya kwetu tunavimiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vitu vya kwetu tunavimiliki, tunasema na mbingu zikaachilie mawe, zikapige kwa jina la Yesu. Kila madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokaa hapo au makuhani wao au wasimamizi wao wapigwe kwa mawe, wapigwe kwa mawe, wapigwe kwa mawe kwa jina la Yesu. Huo uchawi, huo uganga, huo urozi, huo ushirikina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, kila cha kwetu kinaachiliwa. Wote wanaotuonea wakawe kama makapi, wakawe kama makapi mbele ya upepo, kwa damu ya Yesu, wakapeperushwe, wakaondolewe, wakapeperushwe, wakaondolewe kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kora mashanda, miezi iliyobaki Baba tukauone utukufu wako, maana umesema takuwa kama utukufu, takuwa utukufu kwa ajili yetu, takuwa utukufu, utatupeleka utukufu hadi utukufu. Fadhili zako Baba zitainuliwa, tutakuona na wema wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kora mashanda, tupe neema ya kushinda dhidi yao, dhidi yao mabaya, dhidi ya hivyo walivyovikusudia dhidi yao, tupe neema ya kuwashinda. Chilia nguvu za rohoni, tusaidie kutawala, tusaidie kumiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopangwa kilicho kibaya tunakifuta kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, tunabatilisha hiyo mauti, huo uharibifu, hayo mateso kwa damu ya Yesu. Hivyo vifungo vya kila namna tunavibatilisha, tunavibatilisha kwa damu ya Yesu, tunavibatilisha kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunabatilisha agenda zote, mikakati yote, mashauri yote yanabatilika kwa damu ya Yesu. Mali za sirini zinatujia kwa jina la Yesu. Baba, simama nasi, walioinuliwa hawatatupata, hawatatushinda kwa damu ya Yesu, maana wewe Kristo ni mshindi zaidi ya kushinda, kwa kuwa wewe natutia nguvu, tutie nguvu zako za rohoni na za mwilini, tupate kushinda, tupate kushinda, tupate kushinda kila vita inayotuinukia kwa jina la Yesu. E Bwana, ukanipiganie kila vita iliyoandaliwa kwenye maisha yangu kwa mwezi huu miezi iliyobaki, mwezi wa saba, vita yote na kukabidhi wewe, nakutakasia wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila milima iliyopangwa kwenye maisha yangu ikayeyuke, ikayeyuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Milima yote inayeyushwa, inayeyushwa, inayeyushwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, ukanitetee mbele ya watesi, ukanitetee mbele ya wachawi, mbele ya waganga, mbele ya warozi na washirikina, ukatutetee, ukatupiganie, ukatuvushe, ukatuokoe mikononi mwao watenda mabaya. Waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. E Bwana, kumbe wapo watenda mabaya walioamshwa, walioandaliwa fanya uharibifu juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajua hakika mtetezi wangu wewe hu hai, utatutetea. Tetea watoto wetu, tetea ndoa zetu, tetea kazi zetu, tetea biashara zetu. Miezi iliyobaki tukauone wema wako, tutofautishe, tuinue Bwana katika jina la Yesu. Tuondolee aibu, tuondolee dhihaka, tuondolee fedheha kwa damu ya Yesu iliyokusudiwa na maadui zetu. Hayo mabaya walioyakusudia Baba unayaondoa wewe na tuweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya chuma, malango ya shaba yanakatwa, yanakatwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila malango yaliyofunga ili tusifanikiwe, ili tusiinuke, ili tusisogee, kwa damu ya Yesu. Hizo hazina za mahali pasiri zikatujie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu vikatujie, tukafanikiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, nenda nasi Bwana, tukakuone wewe peke yako. Waliopangwa kwenye maisha ya kwetu, waliowekwa njiani, ambao tayari tulikuwa nao wakatusababishia madhara, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, chochote walichokikamata, chochote walichokichukua, walichonufaika nacho, sisi tukabaki kama watumwa. Baba, kwa jina la Yesu, umesema mwivi akikamatwa atalipishwa. Kwa jina la Yesu, Baba wa rehema, wakalipe, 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 wakalipe kwa damu ya Yesu, wakalipe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa milele, takatifu Mfalme, ropo shanda ramakoria rapasakaramashanda mandarimokoria mando ropo koria manda ramasaka repopo shanda ramakoria rapasikirimando, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, Mungu wa milele, Mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, uhimidiwe, utukuzwe. Wewe unayeishi, unayemiliki, unayetawala, pokea sifa, maana unatenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako, tunaomba uongozi wako. Nenda nasi Roho Mtakatifu, tuvushe, tushindie vita na hatari zote Chochote kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa, hao waliofungwa Baba wakatolewe katika nyumba za utumwa, katika hiyo miti, kwenye hayo mapango, kwenye hayo mapagale, kwa damu ya Yesu wakaachiliwe, wakatolewe, tukakuone wewe Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba wa milele takatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakusii Roho Bwana, tunakusii Mtakatifu, Mungu wa utukufu, simama kama Mungu Mwokozi, simama Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mfalme amani, tunaombea wasafiri, watu wenye shida mbalimbali, magonjwa na taabu, uwe pamoja nao, waokoe, walinde. Wewe kwa kupigwa kwako watu tumepona. Tunaomba neema ya uponyaji, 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 tunaomba neema ya uponyaji. Kora mashanda ramakoria rima sakara mashanda manda ramakoria rapa sakarabashanda mando robokoria riko robo saka kando robokoria manda ribosa karamashanda rindorobosa karamakoria repokoria manda. Tuepushie majanga na hatari, tuepushie majanga na hatari, tuepushie majanga na hatari kwa damu ya Yesu Kristo. Kora mashenderebosa riama sakarabashanda rapokoria mando riko sakarabakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Bariki nyumba zetu, linda watoto wetu, tuongoze hatua zetu. Hatua za mwenye haki umesema zinaongozwa na Bwana. Tuongoze mwenyewe Roho Mtakatifu, tushindie vita na hatari zote kwa utukufu wa jina lako Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kora mashendere bakoria rapa sikirimando, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Kwa jina la Yesu, linda taifa letu la Tanzania, jilia amani, jilia ulinzi, katulinde na kututunza, tuepushie maafa na majanga na hatari mbalimbali, kila kilichopangwa na kuzimu, achilia damu Yesu kwenye mipaka ya nchi yetu, kwenye mikoa na wilaya, tarafa na vijiji na vitongoji, tunaachilia damu yako. Tunakusihi Mungu wa amani, simama kama Mungu Mwokozi, ukatuokoe Tanzania, watupigania na kutuzuilia mabaya na hatari zote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, kwa sababu utatulinda na kututunza. Hekima yako juu ya viongozi wetu, amani yako juu ya taifa letu Baba, neema ya wokovu kwenye mitaa tunakoishi, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo yaliyo mema. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema na ya baraka. Mungu wa mbinguni akulinde na kukutunza. Hakikisha unashare na wengine, hakikisha unaomba, mtu wa Mungu. Sije ukaona mwingine ukisema naona kitu fulani, mwingine aamini kama ni kweli, lakini kama kwa sababu wewe kwako unakuwa hujaona na hakijakugusa, lakini yule ambaye anakuwa anajua maisha ya kwake na akaona kimezungumzwa kitu kinachomhusu, nafikiri kuomba kwake hakuwezi kuwa kuomba kwa kawaida. Kwa hiyo mtu wa Mungu, omba, kwa sababu hakuna atakaye kusaidia kutoka hapo zaidi ya maombi yako utakayoyaomba wewe. Mungu awalinde na kuwatunza. Namba zetu ziko hapo kwenye skrini yako, namba za sadaka, mawasiliano. Tuwasiliane kwa ajili ya ushauri na maombi zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa na kutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akutunze. Amen.